Mambo vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine na wakati mwingine kwenye YouTube channel yetu pendwa kabisa ama channel yako pendwa kabisa, lakini pia nikushukuru kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia na kuonyesha support yako kwa kulike, kushare na kusubscribe pia. Endelea kutufuatilia kwa sababu hii ndio sehemu pekee kabisa inayokupatia update mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yametrend ama yametokea ama yanazungumzwa zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea ndani ya nchi, lakini vile vile hata nchi za jirani pia tunazungumzia mambo mengi. Well, cha kufanya tu wewe ni usubscribe, then mambo mengine yatakujia. Anyway, mambo ni mengi sana ambayo yametokea na ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. As you know, Bongo kila kitu huwa ni habari, yaani chochote kile kinaweza kikatokea tu na kikawa ni usual na kikastaajabisha watu zaidi na zaidi. Anyway, ishu kubwa ni kwamba jana nilikusogezea story kuhusiana na yule mwanamke ambaye inasemekana kwamba Mama Dangote anawishi aje kuwa mkwe wake kwa Diamond Platnumz. As we all know kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko single baada ya kuachana na Tanasha. Hatujawahi kuona mbwembwe zozote zile akimtambulisha mpenzi wake mpya au akituonyesha kwamba yuko na mwanamke pembeni. Unajua, yani hatujawahi kukiona iko kitu, na hata yeye pia alishawahi kusema kwamba yuko single na sasa hivi anacho tamani ni kwamba yani yeye hataki kuingia kwenye mahusiano tu, bali anataka kuoa. Kwa hiyo akipata mwanamke tuhesabie miezi michache tu, yeye atamuingiza ndani kwa ajili ya kuoa kabisa, yani atachukua hilo jiko. Watu wakawa wanasema Diamond hivi wewe mambo yao utayaweza kweli? Ushinde kwa wote hao ambao ulikuwa nao ukawazalisha tu, alafu uweze kwa huyo ambaye unananilia. Anyway, unajua hili ni jambo la kawaida sana kwa sababu kila mtu huwa ana plan zake kwenye mwaka husika, lakini ana plan zake kuhusiana na mahusiano yake, na kila mtu huwa ana sifa anazoziangalia kwa mwanamke ama kwa mtu ambaye anahitaji kuwa mke wake. Kwa huenda huko kote Diamond tunamwona amepita, alizani labda atakuwa ndiye, kumbe haukuwa wakati wake wala hakuwa chaguo lake. Unajua sometimes unatakiwa usikilize na sauti zile za ndani kabisa zile, ama inabidi upeleke maombi yako kwa Mungu wako kwamba je, huyu mke kweli atafaa, huyu nilee naye ama vipi? Then lile atakalo kujibu Mwenyezi Mungu basi ndo hilo sasa litakuwa ni jibu sahihi kabisa. Kwa hiyo yeye huenda alikuwa na date na hao watu akiamini kwamba wao, ama alikuwa amedate na Zari akiamini kwamba Zari ndo atakuwa mke wake, unajua, lakini wakaja wakazinguana. Alidate na Tanasha Donna akiamini kwamba huyu anaweza akawa mke, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wakaachana. Kwa hiyo haya mambo huwa yanaepusha vitu vingi sana, huwa yanaepusha vitu vingi sana, ila ndio hivyo, kwa kuwa sisi jicho lote liko kwake, ndio star mkubwa hapa Bongo kwenye industry ya Bongo Flava, basi tunaona kabisa kwamba kila kitu anachokifanya yeye kwa upande wa mahusiano basi huwa anaharibu. Hatuwezi kujua inside, hatuwezi kujua unanilia yani moyoni mwake, ama hatuwezi kujua usiri ulioko kwenye haya mambo. Unajua haya mambo nayo sio kukurupuka, ndoa tu jamani. Anyway, sasa mambo ni mengi sana unajua, na hii yote ni baada ya mama yake na Diamond Platnumz kumtambulisha ama kumposti huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Jihan Dimack Model, lakini pia ni mrembo fulani hivi, mwanamitindo fulani hivi amazing, mweupe karefuka hivyo kama twiga urefu wake, yaani mimi kidogo tu afanane na Wema Sepetu kaumbo kake na vitu vingine kama hivyo. Sasa story nyingi sana zilizuka baada ya Mama Dangote kumposti huyu mwanamke, na vile vile S Banaya akamposti na kumwambia kwamba yeye ndo alifunika zaidi. Unajua sasa, na mwanadada huyu akawa na comment sana kwenye zile posti design fulani hivi kwamba ni watu ambao wanajuana kinagaubaga. Sasa wengi sana wakatafsiri kwamba huenda huyu ndo akawa mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Watu wakawa wanasema sasa itakuwaje kama ndio wewe mwanadada umeamua kuingia huku jamani, mbona tunakuonea huruma hivi, hujui kwamba huku kuna wenzako ambao walitoka kwa hiki hiki na hiki na hiki. Unajua watu wameshaanza kudoubt huko na kumpa ushauri kama ule ambao walimpatiaga Tanasha kipindi tu walipofahamu kwamba ana date na Diamond Platnumz, na yale yote waliokuwa wanamuhusia Tanasha kwamba wewe utakuja tu kulea watoto wako mwenyewe yamekuja kutokea sasa hivi. Sasa mengi yanazungumzwa kwa huyu mwanamke. Je, ni kweli ni yeye? Na kama ni kweli atawezaje kuishi hapo ambapo wenzake wanatoka? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo vimezungumzwa ama ni ushauri gani ambao watu wamempatia huyu mwanadada ama huyu mrembo mpya ambaye sisi tunafahamu kwamba huenda ndo akawa mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz.
Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho anahitaji kukizungumza. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Anyway, issue kubwa ndo iko hivyo. Baada ya story nyingi sana kuzungumza kuhusiana na huyu mdada, watu wengi kuhisi huenda ndio mchuchu mpya ama mpenzi mpya Diamond Platnumz kutokana na ukaribu uliopo, ukaribu wa huyu mdada na familia ya Diamond kuonekana kuwa ni mkubwa na kama wanajuana, yani wanajuana hivi. Kwa hiyo watu wameanza kumpa ushauri bana na kumwambia hivi, Jihan, wewe dada ni mrembo unajua, sawa, ili usijiingize kwenye hizi stress ambazo sio, yani ni kwamba yani huku ambapo unataka kujiingiza wewe siko kabisa, yani na kwa kunusuru tu roho yako na kwa kuwa tunakupenda, yani tunakushauri tu kama ni kweli basi achana na hivi vitu, hebu tafuta tu mwingine, tafuta ambaye chaguo lako mwingine kabisa, tofauti na huyu, kwa sababu unaweza ukaumia. Na haya yote tayari Tanasha Donna kipindi kile alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, watu wengi sana walimshauri, na hata baada ya ku break up watu wengi wakayarudia yale maneno yao wakayanukuu, wanasema unaona, tulikwambia utakuja kulea mtoto wako mwenyewe, kwa sababu historia ya huyo tunaijua sisi watazamaji kwa sababu huyo ni mtu ambaye anafuatiliwa, kwa kila kitu huwa tunakiona kabisa na tumekwambia, japokuwa na wewe pia unamfahamu. Sema ndo hivyo bana, mapenzi ni upofu. Na mapenzi kama tunavyojua huwa yana nguvu sana. Unaweza ukampenda mtu wakati unajua kabisa kwamba ana skendo chafu, yani hayuko vizuri mtaani au hayuko vizuri yani yuko na vijitabia fulani vile, lakini wewe ukishapenda ndio hauambiliki, hausemeshwi, yani wewe unaendelea tu kushika msimamo wako. Hiyo ndio inaitwa mapenzi ni upofu. Bana, mimi sielewi kama ni kweli ama ni vipi, lakini issue kubwa ndio hii, na tunakumbuka hata kipindi kile nakumbuka hata Mange Kimambi pia alishawahi kumwambiaga Tanasha kwamba ni tatizo kubwa la wanawake sisi huwa tunajirahisisha sana. Yaani kwamba umeona hapo kuna pesa basi unaenda unajibebisha bebisha, unambebea mimba ukidhani kwamba kupitia hiyo mimba basi hatakuacha, atakufanya kuwa mke wake kabisa, wakati sivyo kabisa. Na tumeziona hizi issue kwa wengine wengi ambao wamedeti na huyu Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wanamuonea huruma sana huyu mwanadada na kumwambia bwana, hebu kuwa makini, kama ni kweli umependa basi sawa, Mwenyezi Mungu akufanyie, yani ikawe heri basi muweze kufunga ndoa. Ila yani wanampa ile tahadhari. Ni sawa, maneno yetu hawezi akawaachanisha kama ni kweli wameshapendana na kama ni kweli wako deeply kwenye mahusiano ile deep in deep, kwa sababu hata huyu mwanafamilia wa Diamond Platnumz ama mwanafamilia wa Wasafi kwenye ile comment pale kwenye post ya Mama Dangote alisema ndio hivyo tena, na wanatarajia kwamba mwezi wa 8 au wa 9 hivi, kwa jinsi nilivyoelewa kwamba hilo jiko litavutwa ndani kwa Diamond. Sasa hey, watu wanajiuliza jamani, hivyo mwanadada hivyo ulivyo, tutakuona kama una kasura ka upole mrembo, utaweza kustahimili mambo ya kwenye hii familia ya Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo tunayajua? Lakini mbali na hilo, na nukuu maneno ya Zari ambayo alishawahi kuyaongea kipindi kile anatoa ushauri kwa au anazungumzia ishu ya Shilole iliyomkuta. Alizungumza vitu vingi sana, na kama ulikuwa ni mtu wa kumsikiliza na kuelewa basi utakuwa umeondoka na kitu. Unajua, japo tu ndo hivyo unaweza ukamdharau kwa sababu huyu ni Zari bana, huyu always anazungumza utumbo, lakini kuna vitu ambavyo aliviongea kwamba wanawake tuna ile tabia ya kujirahisisha kwamba yani haukai na mwanamume ukamchunguza zaidi na zaidi mpaka kufikia malengo, mpaka kukubali kuolewa na yeye ama mpaka kukubali kutengeneza future na yeye. Yaani wewe inavyokuwa ni kama yani tunakuwa tunajirahisisha kwamba mtu amekuja leo DM kwa kutext hi hi hivyo, kesho anakuja namba yako ya simu naomba, unampatia. Kesho kutwa mko WhatsApp nitumie picha, unamtumia. Kesho kutwa oh ninanilia nakuja basi nyumbani kwako, unaenda umelala leo, umeamka kesho umeenda kwenu, unachukua virago vyako vyote unaenda kuhamia kwa mwanaume. Hivi unadhani huyo mwanaume atakuonaje? Unaona, Zari alizungumza vitu kama hivyo, na ni kweli kabisa ndio huwa vinatukutaga au wanawake wengi sana, na ndipo tunapodondokea. Kwa huu ni ushauri ambao mafans ama mashabiki wamempa huyu mwanadada mrembo kabisa ambaye inasemekana sasa hivi ndio mchuchu wa Diamond Platnumz kwa jinsi inavyohisiwa, kwamba akae akifahamu kwamba, na sio kwamba hafahamu, kwa sababu kama ni star basi anajua kabisa historia ya Diamond Platnumz kama ameanza kumfuatilia muda mrefu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba alianza kudate na nani, imekuwaje, na watoto wangapi, na ilikuwaje mpaka kaachana nao. Sema ndio hivyo, kama wenyewe wamependana na wameshatengeneza bond, hatuwezi tukatenganisha. Lakini hivyo bana, ndo watu wamemuasi, wanaamini Amemsihi na kumpa ushauri kama ule ule ambao alipatiwa Tanasha Donna kwamba wewe utaoa. Na huyu mwanamke vile vile anaambiwa kabisa kwamba yani wewe tu take care, kama umeingia hapo basi usijirahisishe kama wengine wakahisi kuhisi kwamba kubeba mimba ndo kutamfanya Diamond aweze kuwapenda zaidi na kuwaoa. Hapana, Diamond hayuko hivyo. Na huu ni ushauri wako Jihan Dimack, kama ni kweli kutoka kwa mashabiki ambao wanakupenda pia, lakini pia wanamfuatilia na wanamfahamu Diamond, ila ndio hivyo hatuwezi kumfahamu vizuri zaidi na zaidi kama anavyojifahamu yeye. Anyway, mimi sijui kwako liko vipi, nawe una hilo hilo la kumshauri huyu mwanadada ama ni vipi unachohitaji kuongezea hapo? Drop comment yako na sisi tutapita nayo, lakini pia kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sema ziada ni kutakia wakati mwema.